You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Ngoja niulize pia hapa. Kuna mtu hapa kati yetu, kanisa zima mlioko sasa hivi ambaye hajawahi kuenda kwa mganga au hajawahi kutumia dawa toka kwa mganga? Sio lazima awe alienda mwenyewe akapewa, anaweza kuwa alipewa na mama au baba. Yaani madawa dawa fulani hivi, yani ya kienyeji, tunasema ya kienyeji, sio eh? Na huwa yana malengo fulani fulani, aidha kukulinda, Kukulinda dhidi ya mabaya, kwa sababu wazazi wako walikuwa wanajua mmezungukwa na watu wabaya pia, sio? Kuna mtu ambaye hajawahi kabisa katika maisha yake kwa namna yoyote ile kujihusisha na mambo ya kiganga, ndio kuvaa ilizi kwa namna moja ama nyingine? Kama yuko, naomba anyoshe mkono. Yuko mke wangu hapa, yuko wengine ni waongo. Nikiangalia tu sura zao nawaona kabisa wanaelekea kabisa walishagatumia. Wadogo, watoto wadogo msinyoshe sana, hisi mmezaliwa kwenye urokole tu. Wengine ni waongo, sio? Lakini kama asilimia 90 nikiwemo mimi, kama 95 ama 98 nikiwemo mimi hapa nilishagatumia. Na niliwaambia hapa madhabahuni, kipindi hicho nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa nasali kanisa Katoliki. Mimi nilianza utumikiaji kanisani, wale watoto wavulana wale, sio siku hizi kama amesharuhusu na mabinti, wavulana wale ambao wanafanya kazi na padri kanisani kwenye ibada, kwenye misa. Nilikuwa mtoto wa namna hiyo tangu ninaanza darasa la kwanza. Niliacha nikiwa kidato cha tatu. Nimeingia kidato cha tatu hivi nikaona nimekuwa, nikaacha. Umeelewa? Na wakati niko mdogo mpaka nimefika hapo kidato cha tatu nilikuwaga navaa ilizi kwenye chupi. Niliwaambiaga mama alikuwa anatushonea kwenye chupi mfupa wa nguruwe, akiamini kwamba majini hayawezi yakaenda mahali pana nini nguruwe. Ni imani. Sasa sijui kama ilikuwa inafanya kazi, sijui kama ilikuwa haifanyi kazi, mimi sijui, lakini hatukuvamiwa na majini. Sasa sijui kama kamfupa ndo kalikuwa kanazuia au tu hata tusingeweka kamfupa tungekuwa tu sawa. Mnaelewa nachokisema? Tunaelewana wana Mungu? Jumatano hapa niliwasababisha wote mkala pipi, hata ambao huwa hamli pipi, kwa kuweka uganga chini ya sinia. Mnakumbuka? Si niliwanasa? Niliwanasa na uganga wa bukurula mkala pipi. So ni swala la imani, sio? Kuna wengine waliamini kwamba walikula pipi zangu zile kwa sababu ya bukurula. Bukurula pasta ni vile vinyasi vile, ukipita kwenye manyasi kule unanaswa, vinanasa kwenye nguo vile. Kwa sasa zamani wakati niko mdogo, mamangu alikuwa anaamini kwamba, sijui kwa nini alikuwa anaamini, lakini alikuwa anaamini kwamba tukiamka nyumbani alfajiri, mimi nikifungua mlango, maana mimi ni mtoto wa kwanza wa kiume kwake, nilikuwa nikifungua mlango, alikuwa anasema nikifungua mlango, akitoka akaenda kwenye shughuli zake, mambo yanamwendea vizuri. Sasa sijui ni tu ilikuwa inatokea tu, ni coincidence ama ni kweli, mimi sijui. Kwa hiyo alikuwa ananifanya nifungue mlango. Sasa ni imani, ni imani yake. Umeona ni imani yake. Sasa kila mtu ana imani yake, wapendwa. Tunao ndugu, tunao jamaa mbalimbali hapa duniani. Tunao wewe hapa ni umeokoka, sawa? Born again.
Sio Mkristo, unao ndugu wa Katoliki, unao ndugu wa Sabato, unao ndugu wa KKT, wa Anglican, Moravian, Mennonite, wako mbalimbali, sio? Ni ndugu zako, ni jamaa zako, na kila watu wana mlengo wa imani yao. Unao ndugu Waislamu, una ndugu wapagani, wote ni wanadamu, wote ni wanadamu wa Mungu na wana imani tofauti tofauti, ila hawajui unachokijua wewe. Sasa kwamba hawajui unachokijua wewe, usiwahukumu kuangalia vibaya, wasaidie wajue unachokijua wewe. Kwa mama alikuwa na imani hiyo. Naomba baada ya ibada ya leo unielewe milele katika jina la Yesu. Na wakati huo niko darasa la pili la tatu, mama alikuwa anafanya biashara karanga, mama anakanga karanga. Sasa sijui alikuwa anazikanga vizuri ndio kilikuwa kinafanya ziende, ama ni bukurura ndio kilikuwa kinafanya ziende. Kwa sababu niliwaonyesha Jumatano, nachukua sinia alafu unaokwa bukurura unaweka pale, yani kwenye sinia unaweka vile vijani vile unaweka pale, alafu unafunika na gazeti ili wasione, alafu unaweka karanga sasa juu. Nilikuwa nikitoka ndani tu hivi kidogo, wakianza kula pale majirani jirani, vijana vijana, huyu anakula moja anaongeza nyingine, anaongeza. Simalizi saa moja nimerudi na sinia tupo nyumbani, na kesho mama anajua ni mimi huyo, lazima niende. Sasa ni nini kilikuwa kinatokea? Ni vile vijani nimeweka chini ya sinia. Unajua bukurura sio vinanasa kwenye nguo. Sasa sijui vilikuwa vinawanasa watu, kwa mtu vinamfanya ale 2 3 4 5, na wengine sijui ndio vilikuwa vinavuta ni vyenyewe ama sio vyenyewe. Lakini baada ya kuokoka nikajua hamna. Umeelewa? Hata nisingeweka bukurura zingeenda tu. Swala ni kwamba alikuwa anazipika vizuri. Sasa kama unafikiri zitaenda, weka bukurura afu zipike vibaya. Alright. Wekundu wa Msimbazi huko. Nyosha mkono wako juu. Haleluya. Timu ya Simba kwa kipindi kama cha miaka 4 hivi mfululizo imetawala soka la Tanzania. Kwa nini? Wamekuwa wakifanya usajili vizuri na ni wa gharama. Nasema kweli? Nasema kweli? Ya, lazima uwekeze. Lakini ukisikiliza wanatuambia kwenye mpira kuna uchawi. Basi Lipuli ya Iringa itumie dawa. Si uchawi upo. Lipuli itumie nini? Uchawi. Sasa ichukue kombe. Mbona ichukui? Si mnayosema? Fanya usajili vizuri, kuwe na nidhamu kwenye timu, watu wafanye mazoezi inavyotakikana, wacheze kwa juhudi na maarifa, then wanashinda. Umeelewa? Kwa sasa wameanza kuitwa makoro, si makorokoro. Ndio mimi nawashauri warudishe ile kasi yao, sio? Kwa sababu utoporo wameanza kuwafanya kitu mbaya sasa, unaona? Na utoporo wameanza kubadilika kwa sababu gani? Wamewekeza. Si nasema kweli kwa kuna Msimbazi? Wamewekeza. Wamewekeza hela. Wameleta wachezaji mahiri. Tuko pamoja? Sio unasajili tu kutoka Alliance. No, lazima usajili kutoka pengine. Kina Khalid Aucho. Ndio utaweza kuwa Aucho hao wengine. Umeelewa vizuri hapo? Mbona wanacheza mpaka wengine wanaitwa Jesus? Sio unasajili wachezaji wanaitwa Satan. Chaji Jesus. Ndio maana wanakumuta. Kama ni uchawi, kwani mwaka jana walikuwa warogi? Mbona wakushinda? Mwaka juzi leo sio swala la uchawi. Kwa mimi naamini karanga zilikuwa zinalika, sasa hivi ninaamini kwamba sio bukurura, naamini. Lakini huenda bukurura pia anafanya kazi, huenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nizungumze kwa mara ya mwisho ibada ya kwanza kwa habari ya uganga na uchawi. Uganga stroke uchawi. Mganga wa kienyeji na mchawi ni watu wanaotumia sayansi ya aina moja. Mganga wa kienyeji na mchawi ni watu wanaotumia sayansi aina moja. Kwa mfano, binti anayetumia dawa kupendwa na mwanaume au mwanaume anayetumia dawa kupendwa na mwanamke, wapo Wakaka wanaotumia madawa kunasa wadada. Na wako wadada, mfano Bukoba kuna dawa moja inaitwa Shuntama, dokimanya mgurusi. Ipo, ni kweli kabisa ipo. Ndio nyosha mkono juu wajue unakubaliana na mimi. Ipo kabisa inaitwa Shuntama. Ipo inaitwa Shuntama. Ile akikupiga ile yani unashuntama. Kushuntama ni kukaa. Unotebekana, yani unakaa unatulia. Ipo hiyo dawa. Umeona? Ni ulozi, huo ni uganga. Umeelewa ni? Ipo, vinafanya kazi duniani. Vinafanya kazi duniani. Lakini Mungu wetu amesema hivi, apata kuwepo na uganga dhidi ya wanangu. Na maana sisi wana wa Mungu haya hayapo kwetu, yako duniani kwetu hayapo. Niliwasomea maandiko mengi sana hapa. Hayo tulipokuwa duniani tulikuwa tunayafanya, tulikuwa huko huko, na mimi pasta wako nilikuwepo huko. Lakini baada ya kuokoka tukafanya nini? Tukayaacha, kwa sababu Mungu wetu hataki hayo. Anataka tumtegemee yeye peke yake. Tuko pamoja? Kwa unapomwona ndugu yako ni Muislamu, ni mpagani, anayatumia hayo, muonee huruma, muhubirie habari njema za wokovu, amjue Kristu, aweze kutokana na hayo, kwa sababu hayo sio mapenzi ya Mungu kwake. Usimchukie, hajui. Mnanielewa ninachokisema? Hajui. Msaidie, mpende, mjali, usimuone ni adui. Aelewi kama wewe ambavyo ulikuwa hauelewi zamani. Unamwangalia malaya namna hii unamchukia. Kwani unamchukia malaya? Yesu akawaambia Mafarisayo na akawaambia wanafunzi wake, jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Hawa ni wanafiki, hawa wanaosha kikombe nje, lakini ndani wameoza hawa. Unanielewa? Wakaja mbele ya Yesu, amemleta mwanamke waliyemkamata katika uzinzi. Wamemleta nani? Mwanamke. Mwanaume yuko wapi? Mwanamke anaweza kazini peke yake? Walikuwa ni viongozi wa dini, Mafarisayo, wataalamu wa sheria ya Kiyahudi, wanajua Biblia vizuri kabisa. Wamemkamata mwanamke anazini, mwanaume alimwachia aende wapi? Alafu wanamleta kwa Yesu, wanamwambia Rabi, imeandikwa katika Torati ya Musa ya kwamba akikamatwa mwanamke, hawasemi mwanaume, anazini, anatakiwa kupigwa mawe mpaka afe. Sasa wewe Rabi unatuambia nini? Yesu hakuwajibu, akainama chini, akaanza kuandika kwa kidole chake katika udongo. Alikuwa anaandika nini? Mimi na wewe hatujui, labda mpaka tufunuliwe. Amen. Akaandika, baadaye akainua macho yake. Nafikiri alipiga hesabu akakokotoa. Unafahamu hesabu za integration? Ulisoma lugha uelewi, muulize Deon na Innocent. Unaweka namna hii yani, alafu una integrate ama una differentiate. Umeelewa? Kwa hiyo mtaalamu aka differentiate, aka integrate, akapata majawabu ya kila mmoja wao. Kila mmoja wao akamnasa pale. Akainua kichwa. Akamwambia, okay, nataka kuwapa jibu lenu. Kuanzia huku kwenda mpaka huku. Kama kuna yeyote asiyekuwa na dhambi nao sasa hivi. Sasa hivi hana dhambi sasa hivi ninapoongea na ninyi hapa. Awe wa kwanza kumtupia mwanamke mawe, jiwe. Wakaangaliana, wakajua wote wana dhambi. Na huenda mmoja wao ndiye alikuwa amelala na yule mwanamke. Wakadondosha mawe chini, kila mmoja akafanya nini? Akaishia zake. Umeelewa? Kila mmoja akaishia zake. Kila mmoja akaishia zake. Yesu akainama, akainuka, akamwambia mwanamke, washtaki wako wako wapi? Akasema hayupo hata mmoja wao. Akamwambia, okay, kwa sababu hawapo kukuhukumu, hata mimi pia sikuhukumu. Sasa nakusaidia tu, enenda zako, usitende dhambi tena. Si, tuache kuwa kama Mafarisayo, tuwasaidie hao wanawake, tuwasaidie hao wanaume. Sisi tunapaswa kuwa na Yesu ndani yetu. Yesu alivyokuwa wa rehema, wa huruma. Yesu alikuwa anakaa na wadhambi, anakaa mpaka Mafarisayo wakawa wanamtukana. Unakaa, sijasema ukakae nao uchangamane nao isivyostahili. Biblia inasema kuna kiasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwapende, tuwajali.
Wanateseka, wanatumikishwa katika dhambi, hawajui kama sisi tunavyojua. Ninaeleweka vizuri? Kama una jirani yako mchawi unamuogopa, wewe ndo fara, sio yeye. Wewe ni fara. Mwambie jirani yako utakuwa fara. Kama una jirani yako mchawi afu unamuogopa, wewe ni fara. Kwa nimesema uganga na uchawi ni yale yale, yanatumia sayansi ile ile. Mtu yeyote ambaye anakamata mtu mwingine kwa madawa hayo kwa sababu yoyote ile, huo ni uchawi, huo ni uganga. Umenielewa? Tunapaswa kukamatana kupitia Mungu. Tunapaswa kukamatana kupitia Mungu. Tunapaswa kukamatana kupitia neno, kupitia Mungu tu, sisi wana wa Mungu. Mungu pekee. Tunapaswa kuingia katika neno, tupate maarifa, tupate hekima. Ukipata maarifa na hekima ya neno, unakuwa mtamu, unavutia. Kijana uhitaji kutumia ndumba kunasa binti. Kuwa na maarifa, kuwa na hekima, utapendwa na kila kijana, utapendwa na kila binti. Ni binti gani anataka li kijana li pumbavu pumbavu? Mabinti anataka kijana smart. Kijana anataka binti smart. Sio swala la madawa. Huo ni uchawi. Na uchawi utakamata mtu ambaye hana maarifa, au utakamata mtu mwenye maarifa. Amen. Kupata maarifa. Kuna wimbo mmoja nafikiri labda Madam Mary angekuwa anaujua wa Kiingereza, unasema bind us together Lord, bind us together with cords that cannot be broken. You know that song? Bind us together Lord, bind us together with the, unafahamu, bind us with the cords of love. Unafahamu? Kuna mfano Kiingereza unasema Mungu tu weke pamoja namna hii na kamba ambazo haziwezi kufanya nini? Kukatika, ambazo anamalizia ni kamba za nini? Za upendo. Upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema Mhubiri 4:12, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kamba ya nyuzi tatu. In prophecy, a threefold cord, a threefold cord is not quickly broken. Kamba ya nyuzi tatu, nenda pale custom pale, angalia yale makamba yale na ukubwa wake wote, yale ni kamba hizi tatu, ni kamba tatu zimesokotwa pamoja namna hiyo, makamba yanayokamata meli namna hii, kuiweka kwenye bandari yake pale. Katika sayansi ya utengenezaji wa kamba, kamba zikiwa tatu zinakuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo ni sayansi ya tangu miaka nenda rudi huko nyuma kabisa. Lakini hii ni unabii. Mhubiri anazungumza hii katika Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha kamba nyuzi tatu, inamaanisha mimi, Mungu na wewe. Umeelewa? Mimi, Mungu na wewe. Aliye katikati nani? Ni Mungu. Kwa kamba ya wewe kama ni kijana unamtaka binti, katikati yuko Mungu, alafu binti. Kwa hivyo vikichangamana inakuwa na nguvu, inakuwa na nguvu. Ndoa hauhitaji shuntama, ni mume mke, mume Mungu mke. Mungu anapokuwa pale, yani ye kamba ya nyuzi tatu haikatiki, sio shuntama, sio shuntama. Na shuntama si kana kwamba unajua, nikisema shuntama watu wengi wanafikiri kwamba wanaitumia ni wanawake tu. Hakuna, hata wanaume waga wanawapiga wanawake shuntama. Am I communicating there? Hata wanaume, ila haifanyi kazi tu upande mmoja. Ukizungumza namna hii, watu wengi wanadhani kwamba hii inatumiwaga na wanawake ili kumteka nani? Mwanaume. Wapo pia wanaume wanatumia shuntama. Na shuntama ziko za namna mbili. Kuna shuntama ya kumkamata mtu kwa sababu wananuiza kichawi, umeelewa? Inamkamata mtu milele. Na kuna shuntama ya kumkamata mtu lakini ukitaka kutengua unatengua. Yes.
Pastor ni mchawi, sayansi yangu ni kubwa kuzidi uchawi, ndio maana najua. Amen. Mimi niko level nyingine ambapo siwezi kulogwa milele. Mchawi akiniloga nikarogeka, Mungu amekufa. God will be dead. So sentence ya hatari sana hiyo. Kukuonyesha naelewa nini? Never mchawi akamloga mimi. Yaani mchawi kuniloga ni sawa sawa na mimi kupigwa ngwara na sisimizi. Yaani sasa mimi sisimizi kani kupiga ngwara. So funny. Dunia nzima itashangaa. Itashangaa pastor kapigwa ngwara na sisimizi. Kwa hiyo tunatakiwa kukamatana kwa neno la Mungu, maarifa ya neno la Mungu. Halo? Wewe hapo unanipenda, wewe hapo unanihusudu kwa sababu na Mungu. Kama sina Mungu huwezi ukanihusudu wewe. Wala huwezi kuja hapa kwa karibu na mimi. Kuna kitu kinafanya nivutie, it's only God. Kuna kitu kinafanya ning'ae, ni Mungu peke yake. Hali kadhalika na wewe ukimkumbatia, wacha hiyo sasa haituhusu sisi. Huwezi kuwa kanisani huko una kailizi, uko kanisani unatumia bukurura, uko kanisani unatumia Mungu hataki hiyo sayansi hiyo. Hiyo sayansi ni ya kichawi, anataka yeye mwenyewe. Amen.